Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kuhusu swali tuzo la Swahili Fashion Week. Kupata tuzo la Swahili Fashion Week yenyewe, Swahili Fashion Week yenyewe kama taasisi inathaminika not only Tanzania lakini nje ya Tanzania. Swahili Fashion Week imepata fursa sana mwaka jana na mwaka huu kupata mwaliko ya kuwakilisha kwenye BRICS Fashion Summit ambayo ilifanyika Russia. Kuna Fashion Weeks majina hata sijawahi kusikia, from Fiji to Cayman Islands to Peru to Papua New Guinea to Laos to unakutana na wao wote. The fact that unaweza kuzungumza na unaweza kujua shughuli yao, that means sasa hivi wigo wa Swahili Fashion Week imekuwa na sema kweli, mpenzi wa Mungu, labda mnyie mnikosoe, Afrika zimebaki Fashion Weeks mbili tu kubwa. Moja ni kwa wenzetu huko West Africa, Lagos, na mwingine ni hapo East Africa. Kama unaweza kubisha hiyo, ningewapigia makofi. Watatu ha? Lakini I think ni sisi wawili, unajua tunachuana in terms of Pan-African global reach, lakini in terms of ukubwa wa event, cha kwanza. Cha pili pia ni kwamba hata mwaka huu tulitafutwa na Canex. Canex is a big creative Africa creative platform ambayo ni mtoto wa Africa, Afrexim Bank, na tulialikwa kuzungumza kama Swahili Fashion Week kwenye Intra Africa Trade Fair kwenye Canex iliyofanyika Algiers, Algeria. So hiyo yenyewe inatambulisha kwamba Swahili Fashion Week ni taasisi au ni platform ambayo inatambulika na sehemu nyingi tu tunaalikwa. Cha kwanza. Cha pili, any association with Swahili Fashion Week, tukizungumza na wabunifu wetu, wana mitindo wetu, kazi zao wakiweka kwenye social media na kama wameshiriki Swahili Fashion, wanapata mialiko, wanapata and then kuitwa award winning designer, award winning model or award winning stylist, inakuongezea heshima. So kwa sababu sisi pia ni a social business, we are not funded kama taasisi nyingine, so hatujawahi kutoa fedha taslim kwa ajili ya washindi wa tuzo za Swahili Fashion Week, lakini kile ambacho tunawapatia ni trophy. Na mwaka huu kidogo muundo wa hiyo trophy imebadilika, na nadhani watu wakiona hiyo trophy mwenyewe, unajua, tuwe kusema kweli, tuwe mkweli, hawa ile trophy ya miaka 17 15 zilizopita zilikuwa zinaundwa na kwa vifaa vilivyo recycled materials, sijui ya parts ya gari, sijui chuma ambayo imevunjika, sijui misumari kwenye construction site zilitengenezwa na hizo. Lakini mwaka huu kidogo tumekuja kivinginevyo, na mkiona hiyo kitu hata thamani yake tu ukiona na ukishikilia hivi, unajua sisi ambao kidogo tumekuwa kijana zaidi, ni ngumu sana kuchukua mawazo ya vizazi vipya, yeah? Boss, hiyo trophy kubwa mjinge sijui nini eh. Umeelewa? Nikasema sasa sitaki kubadilika, lakini nikasema no, the only way is change. Sawa. Na kwa sababu ya hiyo tukasema let's take a try, prove me wrong. Vijana wakaenda wakani prove me wrong, yani vyovyote vile nikaingia mzima mzima na nimekubali kwamba kweli hiyo trophy iliyotoka mwaka huu, sasa ningekuwa nayo hapo na mkikaa na mimi vizuri naweza kukuonyesha picha vizuri, lakini kwa sababu tarehe 5 sio mbali, utaona hiyo tuzo Mpya tena mwenyewe yule pale aliyeleta mabadiliko chanya kwenye sekta ya tuzo. So kaka, hiyo tuzo ukiona utanitafuta tena, utanitafuta kwamba boss, unanipatia vipi, unaniwekaje, umeelewa? So kwa hayo machache, lakini nikwambie kitu kwenye Emerging Designers Competition kila mwaka zawadi yao ilikuwa kuonyesha wanapata zawadi mwakani kupata fursa ya kuonyesha kazi zao. I have a lot of stories to tell you, lakini itatoka kwenye kitabu cha miaka 20 2027. Lakini miaka miwili iliyopita Jamila na mimi nikasema tutajichangia sisi wenyewe kwa hela zetu tumpatie nani mbunifu angalau fedha taslimu milioni 1. Na mwaka jana angalau tulipata mdhamini ambaye atasema atatulipia, na mwaka huu pia tumepata mtu ambaye atatulipia hiyo hela, lakini zawadi ya cash ipo pale kwa ajili ya mbunifu chipukizi. So yeah, ya kazi. Sisi hatufanyi chochote, sisi hatuunganishi mtu yote na kwamba sisi tulimuunganisha, no, ni jitihada zake. So kama kuna kijana yote ananisikiliza, naomba fuatilia nyayo za Kulwa, kwa sababu ile hustling to the core hadi kieleweke. Sisi tunapatia jukwaa. Sasa what unachofanya na hiyo jukwaa, unavyotumia networking na wabunifu wengine, sijui watu kama Doris Mollel, Afo, sijui unawatumiaje, eh? Hiyo ni jitihada zako. Naomba nitambulishe Jamila Wera Swai. Huyu kipekee ni mbunifu ambaye yeye pia anasherehekea miaka 18 ya Swahili Fashion. Na mwakani mwanaye pia uliposhiriki mwanaye ulikuwa mwanao alikuwa amezaliwa tu, si ndio? Bado mchanga. Ehe. Sasa ni designer pekee ambaye fululizo ameshiriki Swahili Fashion Week bila kuskip. Kuna wengi wameshiriki lakini wana skip mwaka. Ndio mbunifu pekee. Jamani, kaeni katikati, wengine watakujoin. No favorism, eh? Then kuna designer Tori Eleganza kutoka Dodoma, yupo. Then Simi Looks yupo? Yuko wapi? Sio basi. And then Jesakudo. Huyu Jesakudo alikuwa one of the shiriki wa Emerging Designers Competition. Asili Bainaliaka, Bilan Fakon, Musical Mugo yupo. Mugo anasherehekea miaka 5, miaka 5 ya kushowcase Swahili Fashion. Kuwa umeshowcase miaka ngapi? 11 eh? Una competition wewe. Una competition. And then JK Clothing, the JK Clothing. Karibu my dear. That is that side, yes. Then Nate Design kutoka Moshi yupo. Then Jojo Africa Designs kutoka Dodoma. Naona watakuja. Jojo Designs. Miss Kesho Fashion.